Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma baada, watazamaji wa walimu wangu wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kukufundisha siri katika huu mti ambao unajulikana sana kwa jina ya mvunja kesi, au wengine wanaita huu mvunja chuma, watu wa pwani wanaita kisungula. Lakini mti huu una faida nyingi ukiachana hata umbo lake. Unapenda ukija muda jioni jioni utakuta nyuki wanakuja katika huu mti, wanakaa wengi wengi. Lakini ni mti ambao wazee walikuwa wanautumia katika masuala ya mvuto kama hivyo tulivyozungumzia kwenye kesi, kuvunja hukumu, sio sawa, na namna nyingi. Lakini mimi nasema hichi ni kijiti cha maajabu katika kazi mbalimbali, na kazi zake mara nyingi huwa ni mujarabu. Kwa mfano, ukianza kutafuta hii mizizi yake, ukiichukua hii mizizi utakuta mzizi wake mara nyingi unakuta uko mmoja tu. Utakuta ukiangalia mizizi yake mara nyingi ukienda kuchuma huu mzizi uko mmoja. Ukichukua tu mzizi, sawa sawa, kwa nia yako umeichuma hapa, anasema bismillahirrahmanirrahim, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeutengeneza mti huu, mti huu na malaika ambao mimi siwajui. Sasa naomba kwa kupitia baraka uliweka katika mti huu, basi niende nikafanikiwe kwenye kazi zangu. Sawa sawa, au naenda kumfuata mtu, naenda kumwomba kazi, basi wazee wanashauri uchukue, unautafuna huu mzizi, unaendelea. Wenyewe ukiutafuna utakuta kama una uchungu fulani kwa mbali, kama una sukari sukari fulani, utakuwa unatafuna huku unaendelea na maneno yako, alafu kisha ukishamaliza kutafuna utatema kama hivi. Sawa, yaani utatema kama unasagasaga hivi, ukimaliza utajipaka mikononi kwako. Ukishafika kwa yule mtu, labda kama unataka kwenda kuomba kazi, unafika unamwambia, bwana habari bwana, salama salama, kwema kwema, bwana unaitwa nani? Ah, mimi naitwa bwana Shikaki, au mimi naitwa bwana Libuka, au mimi naitwa nani. Kwa hiyo unaenda pale mazingira, utamuelekeza unawataka. Lakini wengine wale watu wa vijana sasa wanapohitaji kwenda kumfuata binti, nataka kumwambia, nataka nimuoe, wengine nataka kwenda kuomba kitu, nafanya hivi, basi na wao wanatumia au wanatafuna, wanafanya kama hivi nilivyokuelekeza, na wanaweza wakafanikiwa lile ambalo walilokusudiwa. Lakini mzizi huu kwa wale ambao wenye tumezungumza, mfano kama kwenye ndoa ikatokea mke na mume wamehtilafiana, mwanamke hayataki ya mume, ya mume hayataki ya mwanamke, basi mmoja wao aende akauchume huu mzizi. So sawa, aende akauchume huu mzizi, kisha arudi paka nyumbani, atakata kipande tu kimoja, mfano kama hapa atakikata kipande kimoja kidogo tu, akishakichukua anuize anavyojua, sema wewe mkata kesi au wewe kivunja hukumu, mimi bwana leo nyumbani najua naenda kuomba talaka, au mke wangu au mume wangu mimi nataka kuniacha au ananifanyia hivi na hivi, mimi nataka nipende anisikilize. Basi kichukue hichi kijiti mpaka nyumbani, kitie labda kwenye mfuko au kishike hata mkononi, wewe kifiche sehemu yoyote, nenda kaeke katikati ya godoro au katikati ya mto wenu ambao mtakayolalia. Basi kuanzia hapo hamtasikia maugomvi, hamtasikia mafujo, mtaelewana, mtasikilizana kama mke na mume, na mambo yenu yatakwenda kuwa mazuri. Kwa hii ni kimti kina mambo mengi. Ukienda katika masuala ya hichi, kuanzia majani yake na mahaya maua yake, ukiyachukua majani vizuri ukaweka au ukachanganya katika dawa zako unazozifahamu za mvuto, au hata kama utatwanga tu zenyewe hivi ukawa unamwagia sehemu ya biashara yako, ni dawa nzuri sana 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 katika mvuto. Sawa, katika mvuto wa biashara, mvuto kwa mwenyewe, unaweza ukachukua mizizi, yaani ukachukua majani pamoja na maua yake ukasaga vizuri ukayatwanga. Kama una dawa unaijua unaweza ukachanganya dawa, kama hauna basi unaweza ukaiacha. Tumia tu hata kuoga au kujifusha, ni dawa nzuri sana kwenye mvuto. Tukija tena katika upande wa huu mzizi, kwa yule ambao mwenye kesi atatumia kuweka kwenye kutafuna, lakini anapokwenda kwenye ile kesi yake atatafuta kitambaa cheusi atafunga. Kwa mfano unachukua labda kitambaa cheusi kama hapa, utaufunga huu mzizi wako vizuri kwa kitambaa cheusi au kitambaa kingine kwa mfano, lakini mara nyingi sana kinapendeza kiwe cheusi. Alafu kisha utamwambia mtu akufunge hapa. So sawa, kabla hujavaa shati utamwambia mtu akufunge. Endapo wakati wewe unazungumza ule kwapa lako utakuwa unaliachia. Endapo akiwa anazungumza yule mtu yule unakwama, basi yule mtu hawezi kuongea maneno yenye kueleweka, ataeka huku ataeka kule. Utashangaa mtu hajielewi. Lakini unanuiza kwamba sasa hivi namfunga huyu bwana fulani, au unaona sababu huyu hakimu hata anataka kunitoa maji Mahukumu ambayo siyaelewi, unabana lile dude lako. Si hapa si na nini, mambo yanaenda. Kwa hiyo huu mti unaweza kana nikakwambia una mambo mengi, lakini katika nafasi hii au sehemu hii ya kwanza tuishie hapo, tutakuja kufundishana na sehemu nyingine mizizi yake kwenye masuala ya mvuto. Lakini huu mzizi kuna tiba, huu mzizi una mambo mengi. Na mimi nasemaga hichi kijiti ni cha ajabu kabisa, kina mambo tofauti tofauti. Hata kwenye upande wa kesi kuna watu wengine wana mambo ya ajabu, ingawa sijawahi kufanya experience katika hicho kitu, lakini miongoni mwa wazee walinifundisha kwamba anasema unachukua hichi kijiti vizuri, unakikata, kama unaenda kwenye kesi basi unakiweka kwenye katikati pale kati ya tako na tako, alafu unakibanisha. Wewe ukifika pale unakikalia kile kijiti chako. Endapo ukiona watu unabana yale makalio vizuri, bana, basi yule mtu hawezi kuzungumza, na lolote atalozungumza pale itaonekana chafu linanuka. Zote hizo ni miujiza wa mti na masuala mengine. Kwa hiyo ukitaka mengi zaidi nimeyafundisha katika kitabu cha maajabu ya mitishamba namba 2. Nimemfundisha sana huu mti na miti mingine. Kwa hiyo nikusihi kupata vitabu vya Mwalimu Libuka, lakini usikose kusubscribe Nadua Online TV. Una swali na maoni, inshallah tunaweza kupata hapo. Vitabu hivi vinauzwa kwa kimoja kwa 20,000 kwa kipindi hiki, lakini kwa vinane unapata kwa 100,000 tu. Unaweza ukavipata ukiwa kokote pale duniani, na unaweza kuwasiliana na mimi kama unahitaji kujiunga katika group la WhatsApp. Una swali, ushauri, maoni, unaweza ukacomment hapo au tukawasiliana na mimi mwenyewe. Nikutakieni masomo mema, lakini tujiandae na masomo yajayo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.